For the public consumption. Gentleman is here.
Tamasha kubwa la kimuziki la Coachella ambalo hufanyika kila mwaka, weekend iliyopita kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili lilifanyika huko Indio, California nchini Marekani, huku lead artist kwenye hizi phase tatu akiwa ni Lana Del Rey kwenye phase ya kwanza akishirikiana na mastaa mbalimbali ambao waliweza kuhusu kwenye phase. Phase ya pili ni Jumamosi ya April 13, Tyler the Creator alikuwa ni lead artist akishirikiana na mastaa mbalimbali wa kimuziki, na phase ya tatu Doja Cat alikuwa ni lead artist usiku wa Jumatatu, na maanisha kuamkia hii leo. Sasa miongoni mwa wasanii ambao walikuwa kwenye hii list, yani usiku wa Jumatatu alikuwa ni J Balvin, Tems na wengine. Sasa kwenye phase ambayo Tems alikuwa akitumbuiza, kama unavyofahamu, ESSENCE ni Tems na Tems ni ESSENCE, na hii ni single ambayo pia alikuwa akitumbuiza kwenye tamasha hii. Sasa Tems ndiye msanii kutokea Afrika ambaye alikuwa included kwenye list ya mastaa ambao alipaswa kutumbuiza kwenye tamasha la Coachella. Wizkid, Justin Bieber hawa ni wasanii ambao hawakuwepo kabisa kwenye list, licha kuwa tangu mwanzo mwa matamasha haya Justin Bieber alionekana siku ya Jumamosi and siku ya jana. Sasa kipindi ambacho Tems yupo on stage akitumbuiza single hii ya ESSENCE, yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, akashangaa Wizkid kupanda on stage, hakuwa amemtaarifu, and that's why ni kama alishtuka baada ya kumuona kwenye ile verse ya pili Wizkid akitumbuiza baada ya kwanza. Lakini sio hivyo tu, Justin Bieber kupanda on stage kwenye verse ya tatu kwenye ile remix ambayo Justin Bieber kuhusu kwake aliweza kufanya vizuri sana tangu kutoka kwake takriban miaka miwili iliyopita, na kazi hiyo kuweza kufanya makubwa kiulimwengu, ikiwemo kuingia kwenye top 10 ya chart ya Billboard, lakini pia kuwa certified mara tatu platinums na rekodi zingine ambazo imekwisha kuziweka kwenye zile kazi tano bora kutokea Afrika, hii pia ikiweza kuhusu. So hii ni moment ambayo Tems mwenyewe alikuwa akishangaa kwa sababu haikuwa plan, yani ni kitu ambacho kilitokea tu kama surprise. Tazama video hii na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.